Nikiwaambia nimezaliwa na mzizi, ishara ya kutatua matatizo ya watu duniani. Hebu waeleze sasa, hao wanasikia jomba. Huyu ndo mjomba wangu sasa, msikie.
Iko hivi ndugu msikilizaji unayetusikiliza hapa, huyu ni Dr. Ruzubha. Uzawa wake, uzawa wake kwa hali mnayoiona hapa ndio uzawa wake.
Waangalie kule sasa.
Ina maana kwamba mama yake baada ya kuwa amekwama katika mazingira fulani ya kimila, kujifungu, kupata ujauzito na mambo mengine, kilichofanyika ni kuja hapa kwenye tambiko lao. Wakaja wakatambika, wakamtemea dawa, kwa Kisukuma tunaita bakiza kunkhangira buganga wa ng'wanshoma.
Shoma Ng'weli.
Shoma Ng'weli.
Ehe.
Ndo kuzaliwa kwake huyu bwana akiwa ameshikilia mzizi kwenye mkono wake. Ina maana ni ishara ya kuwa mganga au mtu anayeweza katatua majanga makubwa na mambo mengine ya kidunia, kimali na mambo mengine mbalimbali. Haya.
Mimi naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great. Kama ulivyoambiwa, huyu ni mjomba wangu. Sasa ndugu zangu mnaonitizama, hapa ni nyumbani kwetu sisi tunasema. Hapa ndio nyumba yetu ya mizimu na mambo yote. Umeona tu watu wamechola chola hapa machata, lakini haina shida. Wewe dili na mimi, mtu wa kamera, achana na hao. Mimi hapa dili na mimi. Wewe unayenitizama mahali popote pale ambapo upo. Kila siku nimekuwa nikizungumza kwamba mimi nilizaliwa nikiwa nimeshika mzizi, ishara ya kutatua matatizo ya walimwengu. Matatizo ni mengi sana. Inawezekana maisha yako kiuchumi au maradhi, yaani chochote kile, au umechelewa tu kupata mtoto kama vile mama yangu alivyochelewa kunipata mimi. Sasa wewe usiteseke, njoo nione. Watu wengine shida yao ni kukamata pesa. Akikamata pesa haelewi zinakwenda wapi, kuzipata ni tabu, lakini kwake zinapita tu kama maji. Basi wewe usiteseke, nipo hapa Ikulu. Yaani hapa ndugu zangu mnaonitizama, nishakwambia kwangu ni garage ya Mungu. Ukija kwangu nikashindwa, wewe nenda kaanze kuandaa kaburi. Jage mo Ikulu joma.
Aweja nangha. Walimo mkhaini.
Walimo.
Ki topokela kilo tita kumuhamira.